Baadhi ya familia zinazosema zilidanganywa, lakini yeye anasema kwamba hakufanya chochote kibaya, akiongeza kuwa kutoa mbegu zake kuliwapa faraja mamia ya watu. Lakini Jonathan Jacobo Meijer mwenye umri wa miaka 43 ambaye alipata umaarufu mwaka wa 2017 baada ya mahakama ya Uholanzi kumwamuru kuacha kutoa mbegu kwa kliniki za uzazi baada ya kuzaa zaidi ya watoto 100 nchini humo pekee, ambapo sheria inaweka kikomo shughuli hiyo kwa watoto 25. Kesi yake iliangaziwa tena mwaka wa 2023 alipobainika kuwa hakufanya amri ya mahakama. Meijer aliendelea kuuza mbegu zake za kiume na mamlaka ya Uholanzi ilikadiria mwaka huo kwamba huenda alizaa hadi watoto 1000 kote ulimwenguni. Sasa wanawake kadhaa ambao walitumia mbegu zake wameshiriki katika makala mpya yaliyoonyeshwa siku chache zilizopita kwenye Netflix, ambapo wanaeleza jinsi walivyodanganywa. Mmoja wao alisema alihisi kusalitiwa, huzunika na kuwa na hasira baada ya kugundua Meijer ana watoto wangapi. Ingawa hakushiriki katika uandalizi wa makala hiyo, alikanusha shutuma dhidi yake katika mahojiano na BBC na kutetea hatua yake akisema kwamba watu wengi waliopokea mbegu zake wana furaha. Meijer alichangia mbegu zake kwa takriban miaka 17. Mara nyingi alifanya hivyo kwa faragha, akishughulika na familia moja kwa moja badala ya kupitia kliniki ya uzazi. Nchini Uholanzi, yeye ni baba wa watoto 102 waliozaliwa kutokana na michango iliyotolewa katika kliniki 11. Kwa kuwa alikuwa amepigwa marufuku kuendelea kuchangia katika nchi hiyo tangu 2017, aliamua kutumia mbegu zake nje ya nchi hadi 2023. Mwaka huo mwanamke mmoja na taasisi iliyomuunga mkono walifungua kesi dhidi yake wakidai kwamba vitendo vyake viliongeza hatari ya kufanya ngono na watoto wao. Akijitetea mahakamani, Meijer alikiri kuwa na watoto kati ya 550 na 600. Hata hivyo, mahakama ilisema huenda alizaa watoto 1000 waliotokana na mchango wa mbegu zake katika mabara kadhaa. Hatimaye hakimu alimpiga marufuku kutoa mbegu za kiume kwa wazazi wapya, ikisema atatozwa faini ya dola 100,000 kwa kila mchango. Makala ya Netflix iliyopewa jina ya The Man of Thousand Children inaangazia mahojiano na familia na wanawake kadhaa ambao waligundua Meijer alikuwa na mamia ya watoto, jambo ambalo linadaiwa hakufichua wakati wa kutoa mbegu zake. Na nukuu akisema, "Nimesikitishwa kwa sababu wakati huo aliniambia alikuwa akichangia familia tano," alisema mmoja wa akina mama hao ambaye jina lake la kwanza ni Natalie, ambaye pia alihojiwa na shirika la BBC. Natalie aliongeza kuwa alibaini kile alichofanya mfadhili wake kupitia vyombo vya habari. Hofu yangu ni kwamba watoto hawa watakutana na kupendana kwa sababu hawajui ukweli kwamba wanatoka kwa mzazi mmoja. Lakini Meijer anasema makala inaangazia wale ambao hawajaruhusiwa, hawajafurahishwa na michango badala ya familia nyingi zinazosema zinashukuru. Waliita makala hiyo The Man of 1000 Children, wakati ilistahili kuwa mchangia mbegu za kiume aliyesaidia familia 550 kupata watoto, aliambia hivyo BBC. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wanadanganya na kutotosha kimakusudi, aliongeza kusema hivyo. Lakini mwanaume huyo Pia aliambia BBC kwamba haoni chochote kibaya kuwa na mama ya watoto. Alipinga uwezekano wa ndugu wawili wa kambo kuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa sababu yeye si mfadhili asiyejulikana. Nawahakikishia kwamba kwa sasa hivi kuna vipimo vya bei nafuu vya chembechembe za vinasaba, yani DNA, na nimeweka yangu kwenye kanzidata ya DNA ili mpate kujua, alisema hivyo. Lakini Meije alisema ataishtaki Netflix, lakini mtandao huo wa utiririshaji filamu ulikataa kutoa maoni. Natalia Hill, mtayarishaji mkuu wa makala hiyo, alisema alitumia miaka 4 kutafiti matukio na alizungumza na takriban familia 50 zilizoathirika. Familia 50 zilitoa taarifa za kushtua mahakama kuu kuhusu uongo wake na kumsihi hakimu amzuie kutoa mchango. Kwa hivyo tuko tayari kuangazia kauli ya Jonathan.